Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. معاشر الحاضرين، khutba yetu ya leo, kwa kuwa tuko katika mwezi wa mfungone, shahrun min ashhuril hurum, mwezi katika miezi mitakatifu, miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaya kwamba kuna miezi minne. Miezi kama hii yatafautiana na miezi mingine. Baada ya kuelezea idadi ya miezi kwake yeye katika aya tuliyoisoma, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hisabu ya miezi, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12, kuanzia siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Idadi anayoijua yeye Mwenyezi Mungu kwamba miezi ni 12, na akatwambia kwamba dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ilolingana, dini ambayo kwamba iliyoko sawa, dini isokuwa na upotofu. Lakini malengo ya maelezo yote haya yaelezeao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa miezi ni 12, lakini katika miezi hiyo 12 minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne yaitwa ashhurul hurum, miezi minne mitakatifu zaidi kushinda hiyo miezi itakayokubakia minane. Kuna ujumbe wowote Mwenyezi Mungu ataka kutupa katika miezi kama hini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, hamutakiwi kabisa, hatutakiwi katika miezi minne kama hini, kama hatutakiwi kwa miezi yote kwa jumla, tuzidhulumu nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kaida, huweza akahalalisha jambo na yeye akajihalalishia, na yeye akajihalalishia jambo na watu akawaharamishia. Mathalan, kibri ni halali kwa Mwenyezi Mungu. Kibri na ujubi na adhama ni kitu halali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni haramu kwa wanadamu. Uadilifu ni halali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu. Kadhalika na kwa mwanadamu naye ni wajibu awe mwadilifu. Na kuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia binadamu na yeye mwenyewe pia akajiharamishia. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ibadi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu mahraman alaykum fala tadhalamu. E waja wangu. Hapa angalia uslubi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakakukataza jambo lakini hakwambii e ulofanya makosa, e mchafu, e mbaya, e muovu, e mkorofi. Akwambia ya ibadi, E mja wangu. Hapa Mwenyezi Mungu kama atutanabahisha sisi, wakati wewe utakapokumuona ni mtoto wako, ni mke wako, ni binti yako, ni yoyote yule ambaye kwamba yuko chini katika martaba kukushinda wewe, yuwafanya kosa, jua namna ya kuzungumza naye. Na ndio hata ukaona Luqmanul Hakim alikimwambia ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya. Bal angalia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowahutubu wale wenye mijidhambi mikubwa mikubwa sana, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadi alladhina, sema wewe Muhammad uwaambie hao waja wangu. Leo mara nyingi utaona mtu mtoto wake akishakukosea, kitu cha kwanza amwambia wewe hata si mwanangu, wewe hata si ndugu yangu, wewe hata si rafiki yangu, wewe hata si babangu, wewe hata si mke wangu, wewe hata si mume wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha uslubul khitab, namna gani twatakiwa tuambizane, namna gani atakiwa tuzungumze. Hata mtu amekosea, usikate ile alaka iliyoko baina yako wewe na yeye. Ya ibadi alladhina asrafu, waambie hao waja wangu. Ibadi, Mwenyezi Mungu atia ya nisba, kujinasibisha na yeye. Ni waja gani? Alladhina asrafu ala anfusihim, wamepita mipaka, tajawazul had. Wewe leo namna gani mwanao pangine amri moja tu, rafiki yako pangine kosa moja tu, ndugu yako pangine tatizo moja tu, ushakata undugu, ushakata fungamano, ushakata alaka. Na siku zote waambiwa usikate alaka kwa tatizo, ondosha tatizo kwa kuunga alaka. Usikate fungamano la undugu, la ubunua kuwa ni mtoto wako, la ubua kuwa ni babako, la ahlia kuwa ni mkeo au ni mumeo, kwa ajili ya tatizo. Kata tatizo kwa ajili ya kutunga ile alaka ambayo kwamba imethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yula kuwa wewe umefanya madhambi kupita mpaka, Mwenyezi Mungu hakusema waambie wale wakorofi, waambie wale wajeuri, waambie wale wasosikia, waambie wale maduko. Asema ya ibadi, e waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao kwamba wao wamefanya madhambi mpaka madhambi yao yakawa ni kupita kipimo, israfu kwenye madhambi. La taqnatu min rahmatillah, bado usikate tamaa na rehma yake yeye, sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kusamehe madhambi yote. Ni mimi na wewe ndio hatujapenda kusamehewa, lakini apendaye kusamehewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi atamsamehe kwa sababu yeye apenda. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, wallahi lallahu afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu yuwafurahi zaidi akaona mja wake ametubia, yuwafurahi zaidi. Yani wewe pale unapotubia, subhanallah, subhanallah, ma a'dhama rabbuna. Jamanini, angalieni kweli kuna Mola anastahiki kwa Mola kama huyu? Mwanadamu yoyote unapomkosea ukenda kumwomba msamaha, je, yokwambia haya lakini fanya jibidiishe sasa isokee tena, au yakwambia kwa vile umeniomba msamaha, shika hii ni bahashishi, nimeona raha sana. Ushawahi kutokea wewe ukamwomba msamaha tu, baba basi sifanyi tena, ule baba akaona raha, akazidi kukukumbatia, akazidi kukusherekea na akakutunukia. Ashawahi mtoto wako akikukosea akakuomba msamaha ukamtunukia kwa kumuonesha kuwa umefurahi, au hata usimtunukie lakini uwe kweli umefurahi. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Lallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afrahu bitaubati abdihi, yuwafurahi zaidi kumuona mja ametubia kuliko min ahadikum, kuliko mmoja wenu, alaa iblahu fi falatin, amempoteza ngamia yake kwenye majangwa, amepoteza kwenye jangwa, Hakuna budi sasa ya kuokoka. Ngamia huyo ndo ana chakula, ngamia huyo ndo amembebesha maji, ngamia huyo amebebesha kila kitu. Yuko wapi ngamia? Hajui. Atamtafuta wapi? Hakuna sehemu kwenye jangwa. Huyu mwanadamu akaona khalas, hakuna lilobakia ila ni kungojea mauti. Amekaa yuasubiri mauti, metabanika, akifungua macho amuona ngamia amesimama. Je, mja kama huyu furaha yake hufika vipi? Mtume swalla sallam akaituelezea furaha yake ilifika vipi. Sikiliza, labda wewe hujawahi ukafurahi ukafika hali namna hii. Sikiza mwenzako alivyofurahi. Huyu bwana alipomuona ngamia alifurahi mpaka akawa yuinua mikono asema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Akhtaa min shiddati alfarah. Yani wewe huwezi ukafurahi mpaka ukamwambia asante sana, wewe ndiye mume wangu na mimi ni mke wako. Shawahi kutokea hilo? Mke wako amekufurahisha mpaka ukajifanya wewe ni mke, yeye ni mume. Hey, tokea. Lakini angalia huyu amefurahi mpaka baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu amwambia wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Sasa fikiria huyu ile furaha alofurahi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu yuwafurahi zaidi. Kweli ikiwa Mola yuwafurahi zaidi, mimi na wewe kuchelewa kutaka tauba? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu la kuwa sisi ni wakosa atuambia ya ibadi inni haramtu dhulma, mimi nimeharamisha dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe si dhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid waja'altuhu mahraman alaykum, na nyinyi pia nimeijalia haifai, ni haramu dhulma. Dhulma ni haramu. Sasa ikiwa dhulma ni haramu, fala tadhalamu, msidhulumiane, msidhulumiane, haifai kudhulumiana. Sasa dhulma ni kitu gani? Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma kwa nafsi yake, ametuharamishia na sisi tusidhulumu. Ma huwa dhulmu? Dhulmu ni kitu gani? Adh-dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mahalihi, kitu chochote ukakiweka sehemu sio, tutakwambia wewe umedhulumu. Na angalia namna ilivyoenea. Sisi twajua huyu hastahiki hapa, lakini ni wangu, muweke. Huyu hastahiki kuwa imamu, lakini ni wetu, muweke. Huyu hastahiki kuwa khatibu, lakini ni wetu, khutubu. Huyu hastahiki kuwa mwalimu, lakini ni kadhaa, muate. Hii yote yaitwa ni dhulma. Chochote utakacho kukiweka sehemu ambayo siyo yatakiwa kiwepo, utaambiwa wewe umenidhulumu. Ila dhulma nazo zina daraja. Zina daraja kwa ile dhulma yenyewe, zina na daraja ya tofauti ya sehemu unayodhulumu. Kudhulumu ni kudhulumu, lakini ukimdhulumu mtu ambaye kwamba si Muislamu, tutakwambia umedhulumu na ni makosa. Ukimdhulumu Muislamu, tutakwambia dhulma imekuja times 2, mara mbili, umedhulumu na Muislamu mwenzako. Ukimdhulumu Muislamu ambaye kwamba ni jamaa yako, dhulma imekuja mara tatu. Na wale jamaa sasa watafautiana. Kumdhulumu ndugu si kama kumdhulumu mzazi, kumdhulumu baba si kama kumdhulumu mama. Na dhulma katika ya kufanyiana, kujidhulumu wewe mwenyewe ndiyo dhulma kubwa zaidi. Kwa ile dhulma ya kuwadhulumu watu tofauti tofauti, dhulma yenyewe ni kubwa zaidi ukijidhulumu mwenyewe. Na ndio kaona kwenye aya hii, miezi minne hatukukatazwa dhulma peke yake, hatukwambia msidhulumiane. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hata we mwenyewe ufai kujidhulumu. Ina maana kwamba dhulma hata we mwenyewe waweza ukajidhulumu, hata kumdhulumu mtu kwamba umetukua chake. Na hii mara nyingi watu mara nyingi utaona mathalan, kwa mfano ambao kwamba uko hai, utamsikia mume akimwambia mke akisema mume wangu huniendea kinyume, na mume akisema mke wangu huniendea kinyume. Bila ya hawa wawili kutambua, kabla hajamuendea mwenzake amejiendea yeye kinyume. Kabla wengi waona kwamba miskini amefanya hivyo, kweli amemwendea kinyume. Lakini je, ukiuliza suala, yeye mwenyewe amejiendea kinyume? Hakuna ulizao hilo. Watu husema tu kwamba Amefanya mambo hayo, amemwendea kweli mumewe kinyume, amemwendea kweli mkewe kinyume. Je, yeye mwenyewe hakujiendea kinyume kwa kule kufanya maasi? Wewe umemkosea mtu, hukujikosea wewe? Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambia ikiingia miezi kama hini, mfungo 4 ambao ni Muharram, Mtume swalla sallam atuambia thalathatun sardun wa wahidun fard, miezi mitatu iko pamoja, ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii miezi mitatu imefuatana. Hii miezi mitatu haifai kudhulumu hata nafsi yako. Wa wahidun fard, na mmoja, mwezi mmoja uko peke yake, nao ni shahrullahil asab, shahru rajabil asab, ni mwezi wa Rajabu. Huu umejitenga uko peke yake, lakini pamoja na hii minne. Sasa hata dhulma ya kujidhulumu wewe mwenyewe katika miezi hii haifai, ni vibaya sana ukijidhulumu. Ama ile dhulma yenyewe hii kudhulumu watu zatofautiana, na dhulma yenyewe pia zatofautiana. Dhulma kubwa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa sana. Shirki ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea kuwa ashirku an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake na yeye ndiye alokuumba. Ukimjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake katika lolote, katika utoaji kuna anayetoa kama atoavyo Mwenyezi Mungu, kuna katika kuponyaji kuna anayeponya kama aponyavyo Mwenyezi Mungu, katika kustahiki kuombwa kuna anayestahiki kuombwa kama anavyoombwa Mwenyezi Mungu. Hii ni bila shaka tutakwambia ni shirki. Na shirki, ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alielezea, lakini kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea akasema kwamba shirki ni jambo lilositamana kama sauti ya tungu anavyotembea. Je, ushawahi kusikia miguu ya tungu ikitembea? Kwa hiyo ile shirki ni kitu kimefitamana sana, ni tabu kuweza kukitambua. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu warda akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa masala namna hiyo basi huonesha sana sisi twashirikisha na sisi wenyewe hatujui. Maana kuna watu wengine waweza kumwambia watu wale mushirikina, kumbe wao ndio wako kwenye shirki na wao pia hawaijui. Sayyidina Abubakar wamwambia Mtume, ya Rasulullah, basi onesha sisi tumekiwa jambo ni limefitamana namna hiyo, si yoyote aweza kuitambua, tutakuwa tufanya shirki na sisi hatuelewi. Tufanye jambo gani sasa la kutuepusha? Akawaambia, semeni Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Kila siku semeni maneno kama haya, sababu ikiwa haijulikani, kila siku taka msamaha, ya Rabbi, mimi najilinda kwako wewe, nikushirikishe jambo nalijua, na kuomba unisamehe ikiwa nimefanya ambayo sijui. Umeona? Kwa hiyo mmoja katika dhulmu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika mmoja katika dhulmu ni kuiua nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Haifai kuiua nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Mmoja katika dhulmu ni kula mali ya mayatima. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman, haifai. Haifai kula mali ya mayatima. Kula mali ya mayatima kuna ndia nyingi. Kwanza katika ndia kubwa ambazo kwamba sasa ipo ni kuwa wewe wawaweka watu kwa mtazamo kuwa ni mayatima na kumbe hawafai kuitwa mayatima. Sababu yatima ni mtoto ambaye amefiliwa na babake, bighadhi nadhari kuangalia ule baba alikuwa tajiri au alikuwa maskini. Mtoto wa Kiislamu amefiliwa na babake na yuko chini ya miaka ya kubalighi, madamu hajabalighi, sawa wewe wa kiume sawa wa kike, sawa baba alokufa mtajiri, sawa baba alokufa maskini, huyu astahiki kupewa taarifa ya kuwa yeye ni nani? Ni yatima. Sasa kuna watoto wametukuliwa kwa majina ya mayatima, wakasomeshwa nasari, wakasomeshwa primary, mtoto mpaka amefika miaka 15 hajamaliza, hana uweza. Tukimwata tumeyakata masomo kati, tukimwendeleza mwatuambia si yatima tena, tufanye nini?
Kama tulivyoweza kuwaambia wafadhili, bwana mfadhili huyu ni yatima, tumwambie sasa mfadhili huyu hana uwezo. Lakini kumpa kwa haki kwamba huyu ni yatima haifai. Utashangaa utakuta kwamba kuna mayatima husomeshwa university bado yeye yatima. Yatima uko college bado yeye yatima. Yatima upeka ndege, ufundisha kupekwa ndege bado yeye yatima. Kwa hiyo hii ni moja katika kula mali ya mayatima kwa dhulma. Lazima mwanzo ile taarifa ibainishwe sawa sawa. Cha mayatima hakistahiki kwenda ila kwa yatima. Hata lau tukakadiria kuna mali umepewa umpe yatima, lakini yatima ule mashallah babake alikuwa tajiri, na kuna mwingine si yatima, babake maskini, walideni mtuzi qardha, ukasema huyu anazo za babake, wate nimpe huyu, tutakwambia la, ni dhulma hii. Maadamu imetolewa kwa ajili ya nani? Ya yatima, mpe yatima. Na Mwenyezi Mungu ni kama haya makamio aliyoyasema, wale watakaokula mali ya mayatima dhulman, ye hakula, yeye hakula, amemtumilia mtoto asokuwa na uweza, lakini ilikuwa ule mtoto hastahiki kuitwa nani? Yatima. Yule asimamiao hatukui ndururu, hatukui hata shilingi, lakini pale anapozitumia hapastahiki kufanya nini? Kutumiwa. Pia hii yaitwa ni dhulma. Kadhalika kula mali ya watu, kutukua mali ya watu, kupora mali ya watu, tukua ardhi za watu. Na siku hizi kumeenea, yani imekuwa ni mtindo haswa haswa huku kwetu. Wajua wewe ukishakuwa ni kiongozi una senti, huwezi kufungwa kwa ajili ya wewe umetukua ardhi za watu, umenyakua mali ya watu. Watu haswa ukimbilia uongozi wanyakue. Zamani ilikuwa kunyakua ni aibu, lakini siku hizi haswa kwetu huku tumezoea kunyakua si aibu. Wewe kila ukiinuka ukisoma kwenye gazeti utasikia kiongozi fulani ana scandal. Nini hawasemi kwamba ni mwizi? Scandal tu, ni scandal, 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 mpaka imezoeleka kwamba scandal si wizi, ni habari tu huelezewa. Lakini mimi nikuambia haya, kuwa na hakika, kuwa na yakini, na wewe ikiwa ni mimi na wewe ni Waislamu, kwamba kile utakachokikitukua hakikisha waweza kukibeba siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia namna hini, yule mimi ambaye kwamba atakayekuwa yeye ametukua ardhi ya kipande cha ardhi, mimi nikamhukumia kwamba ni chake na hakika kuwa si chake, ajue siku ya Kiyama atakwenda kuveshwa saba aradhina. Mwenyezi Mungu atamvesha kwenye shingo azibebe ardhi saba kwa idadi ya uliotukua wewe. Ukutukua kipande cha nusu eka, nusu eka. Sasa wewe jepa, nyakua kile utakachokwenda kukiweza kukibeba. Kijana alimuuliza babake, baba, mimi wataka nimuogope Mungu kiasi gani? Akamwambia, muogope kwa kiasi ambao kwamba wewe utaweza kustahamili kwa lile kosa ulolifanya juu ya ule moto. Wewe angalia moto waweza kustahimilia kwa siku ngapi? Hapo uwezapo? Akamwambia siwezi kabisa. Basi akamwambia muogope sana, wala usimkosee kabisa. Kwa hiyo wewe jua kile ukinyakuacho, maana kuna watu hapa waonekana dhahirul amri kwamba hichi ni chao, wakaona wakateza teza madili sijui na manini na manini mpaka kikathibiti ni chao. Je, utaweza kama ulibadilisha makaratasi ya hapa na akhira utaweza kuyabadilisha? Kama hapa uliweza kwenda kuhonga na hoko utawahonga? Wahongeka? Hapa title deed imeandikwa ni ya jina lako, hoko imeandikwa ni ya jina gani? Hii ni mifano. Si utaona wewe utasikia kuna ofisi hapa, kuna na ofisi Nairobi. Wewe ukitoa hapo waambia kule Nairobi, ushabadilisha Nairobi, basi usijali hiyo tayari. Sasa wewe umebadilisha, si kuna Nairobi tu, kuna na kaburini. Sasa ukifika umeibadilisha, imebadilishwa au system error ukenda sasa ya dhihiri ya mwenyewe. Dhulma, ogopa, ogopa kudhulumu, ogopa kutukua kisokuwa chako. Masahaba walipokuwa wakitoka na hali ni mzito, wake zao wakiwaambia maneno haya, mume wangu, sisi twaweza kusubiri ndaa ya ulimwenguni, lakini sisi hatuwezi kuusubiria moto wa akhira. Ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu, usitulishe haramu.
Leo wewe mke wako, wewe ukitoka mke wako akwambia fanya vovote, piga ua, usirudi mikono mitupu. Watoto wakwambia baba fanya vovote, tumechoka uketi nyumba za kukodisha, fanya vovote, madaraka umeingia hayo, nafasi umepewa hiyo, usije ukatoka maskini. Lakini wengi watakwenda kujuta siku ya Kiyama kwa ule utajiri waliowapata. Hali itakuwa ni nzito, Mwenyezi Mungu atukhafifishie. Lakini jikhafifishie wewe mwenyewe. Yule anayesafiri akapanda ndege hapa kwenda Nairobi, kawa hana begi, yeye tu, akifika airport tatoka tu, au sio? Tatoka tu. Wewe ulioangata sasa, na kila customer umekutolea wewe mato, sema nyinyi mna ubaguzi, mbona yule hakumsimamisha? Yule hakuja na mzigo. Alivyoingia ndegeni ndivyo alivyoingia namna hii. Ndio hali ya watu kiyama. Ulivyoingia duniani huna chochote, suala utatoka na chenye kuchekiwa, na kile kitakachochekiwa cha kubaliwa kuingia ndani ya nchi haikubaliwi. Sio kwa wewe umebeba pepa bagi tu. Na siku hizi watu wote wameitolea, hata kuona bangi mwanzo kwa kando, hii pepa bagi ndio muhimu, maana faini yake ni kubwa. Tahadhari, pepa bagi ni nyingi twazibeba jamanini. Ufike kastamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aba Dharr, wa akhlis min al-amali fa inna an-naqiba basir. Amali ukizifanya fanya kwa ikhlasi, sababu yule mpekuaji hakuna mashini kwamba zingine zimepita hakuona kwangu. Juzi mmesikia nyinyi kiswa, mtu ametoka na visu Saudia mpaka zimeenda kuonekana Ethiopia, mashini zote za Saudia hazikuona. Yule mzee ameshangaa, mimi nimepita nazo, mmeingia nazo airport, mmetoka nazo, wakamweka ndani. Kwa hiyo mashini nyingine hutezateza, lakini ya Mwenyezi Mungu hakuna. Hakuna kupita mashini mbili, hiyo hiyo moja ukipita tayari ushanaswa. Kwa hiyo hakikisha wenda na chako, uende na cha mtu. Nikimalizia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni nukta ndo alikuwa muhimu nielezee. Kadhalika katika dhulma ni kumharibia mtu mfanyikazi wake na kumharibia mtu mkewe. Na haya ndio maradhi yaloenea. Wewe wafanya kazi wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema laisa minna, si katika sisi. Nikupe mfano wa neno si katika sisi. Leo utasikia watu wakwambia ule si sisi, yani si chama chenu, si ndio? Si ndio tumezoea? Sasa hebu lisikize hili neno, Mtume asema laisa minna, wewe si katika mtume. Hawe kwenu wapi? Umejipangia mahala gani ikiwa mtume asema wewe si katika sisi? Man khabbaba, mwenye kumuharibia mtumwa kwa bwanake. Huyu yuko kazini, basi uate kazi, njoo kwetu bwana tukuandike. Amekuja akakulalamikia akakuomba kazi, wamshawishi aate kazi kule ashike kwako. Haya ndiyo yaloenea kwetu. Kwa hiyo sikiliza, Mtume akwambia laisa minna, jitafutie wewe utakuwa ni wa wapi. Na lingine akatwambia man khabbaba mra'atan ala zawjiha, we mwambie akuate, nitakuoa mimi. We nayo keti na ule hata kuwekeleana wewe na yeye, ulikuwaje sasa mpaka ukaolewa na yule? Au ni baba amwambie binti yake, bwana sikiza, si antuchokesha ule mume, fanya ndia yoyote muatane. Au wewe umwambie mume, yule msichana sisi hatumpendi, hatumtaki hapa nyumbani, ametukoma zako. Kwani umemuoa wewe alomuoa mwanao? Ujue Mtume akwambia laisa minna, si katika sisi. Sijui utajiweka katika fungu gani ikiwa wewe si katika fungu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni hatari na yameenea watu kuharibiana, kuharibiana kazi, kuharibiana wafanyikazi, kuharibiana majumba, yameenea kuharibiana majumba. Nasallallahu salamata wal afia. Wakati umeenda na mada bado ni ndefu. La mwisho hapa, twajua wenye kuswali mwaombwa msamaha. Bila shaka watu wamezoea, akija wengine wa tayari saizi Wapenda juu wao, watu wa juu juu, lakini wenyewe wameamua mambo ya mahaima tu waweke msikiti permanent. Mwenyezi Mungu awatimizie na watakabalie. Muhimu kutakabaliwa, innama yatakabalu Allahu minal muttaqina. Kiwa kuna takwa Mungu ataitakabali, hana budi. Maana yake ashasema mimi natakabali, bora takwa. Mwenyezi Mungu awatakabalie. Wataka wajenge permanent na inshallah wajenge zaidi, maana hata hapo yu hapatotosha. Kwa hiyo waomba msamaha wale watakao kuwa kwa bahati mbaya wamekuya hawakupata nafasi, si kuwa hawawataki musie kuswali hapa, lakini nafasi bado haijaweza kukamilika, lakini wataitahidi insha Allah taala. Ikiwa haukumalizika wiki yao, lakini ngawe waswalika wiki yao insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengezee. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.